Ni watoto wa Adam na Hawa. Adam ni baba yetu na Hawa ni mama yetu. Allah subhanahu wa ta'ala toka alipomuumba Hawa amemuumba awe ni mke wa Adam, na Allah akatangaza ndani ya Qur'an, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Adam akapewa mke, lakini kupewa mke bado kunahitaji kanuni na taratibu. Na lau kama ingekuwa maisha yetu hayana kanuni na taratibu, pia sisi ingebidi tuwe tunatembea mabarabarani tunaokota wanawake tunaenda kuishi nao, kwa sababu hakuna sehemu ambako mwanamume utapita bila kuona mwanamke. Lakini Allah akatuwekea kanuni, kanuni ambayo imeanza kwa baba yetu Adam. Allah akampa mke. Kwa hiyo hakuna swali la kuuliza ni nani ambaye amefungisha ndoa ya Adam, kwa sababu Allah shatangaza ndoa ya Adam ndani ya Qur'an, uskun anta wa zawjuka aljanna. Ndani ya aya hii kumetajwa neno uskun. Allah hakusema wa qulna ya Adam ish anta wa zawjuka aljanna, amesema uskun. Uskun ambayo inazaa neno sakina, sakina ambayo ina maana ya utulivu, ili mume aweze kufahamu kwamba yeye ni mume na jione ya kwamba kweli amepata utulivu na sakina, ni pale ambapo atapata mke. Na ndugu yetu ambaye tuko naye hapa Al-Akh Shaabani, safari yake yote ambayo ameizunguka maisha yake, ameona haiwezekani ikaweza kupata sakina mpaka afike hapa. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutimiza sakina ya ndugu yetu Shaabani. Zaidi ya hapo ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza ndani ya Qur'an, akasema kuoa ni ishara na alama ya uwepo wake. Sio tu ni furaha yetu tu, bali kuoa ni sababu ya sisi kuwa na imani. Allah akasema wa min ayatihi, na miongoni mwa alama za kuwepo kwa Allah kwamba yeye ni muweza, kwamba yeye ndiye ametuumba, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni yeye kutuumbia sisi kutokana na sisi wenyewe wanawake. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatuchagulia wanawake kutoka kwa wanyama. Allah hajatuchagulia wanawake kutoka kwa majini. Allah hajatuchagulia wanawake kutoka kwa ndege. Min anfusikum, kutokana na sisi wenyewe. Hawa wanawake ambao Allah ametuumbia kutokana na sisi wametoka wapi? Hawa wanawake wametoka katika ubavu, tena ubavu ambao ni wa juu, tena ubavu ambao ni wa kushoto. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatufundisha sisi ya kwamba innal mar'ata khuliqat min dhil', hakika mwanamke ameumbwa kutoka katika ubavu wa mwanamume, al-aisar ambao ni wa kushoto. Tena akasema al-a'waj, ubavu ambao umepinda. Na Mtume akasema wa inna a'waja ma fi dhil'i a'laha, na hakika ubavu ambao umepinda zaidi ni ubavu ambao ni wa juu, wa minha khuliqat, na katika ubavu huo ndimo kaumbwa mwanamke. Fa in dhahabta tuqimuha, ukijaribu kwenda kuunyoosha ubavu huo, kasartaha, utauvunja. Ubavu haunyooshwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna baadhi ya vitu Tangu vinapotengenezwa na kuundwa huwa vimepinda. Kwa hiyo shape ya maumbile ya kitu hicho ni kupinda. Kwa hiyo ikiwa shape ya umbile ya kitu ni kupinda, haifai wewe uende kukinyosha. Mfano wake ni ubavu. Wa in dhahabta tuqimu, ukienda kunyosha ubavu huo, kasarta, utauvunja. Mtume akasema wa kasruha talaquha, na kuvunja ubavu huo ni kumwacha mwanamke. Lakini yawezekana tukaulizana, kwa nini Allah amemuumba mwanamke kwanza kutoka katika ubavu? Pili, tujiulize kwa nini ubavu wa kushoto? Tatu, kwa nini ubavu wa juu? Wanasayansi wote duniani wamekubaliana ya kwamba moyo wa mtu unapatikana katika ubavu wa kushoto. Sasa hivi sote hapa tulipo, kila mmoja akitaka kusikiza moyo wake atautafuta katika upande wa kushoto. Hakuna ambaye moyo wake hapa uko katika upande wa kulia. Hatusemi haiwezekani. Allah subhanahu wa ta'ala amesema yakhluqu ma yasha, Allah anaumba anavyotaka. Lakini sote sasa hivi mioyo yetu iko katika upande wa kushoto, na huo upande wa kushoto ndio sehemu ambapo mwanamke ameumbwa. Na mwanamke hakuumbwa ndani ya moyo, ameumbwa katika ubavu. Na ubavu maadamu umepinda, hiyo ni sawa na sahani au bakuli, na mioyo yetu imekaa kwenye ile sahani au zile bakuli. Kwa hiyo ina maana mwanamke ni sawa sawa na sahani au bakuli ambayo inahifadhi mioyo yetu. Lau angeumbwa katika ubavu wa kulia, angekuwa yuko mbali na nini? Angekuwa yuko mbali na moyo, lakini kaumbwa katika ubavu ambao ni wa kushoto, ili mwanamke awe karibu na mioyo yetu. Kwa hiyo hapa hakuna mwanamume halisi ambaye amekamilika ambaye anaweza akadanganya mtu ya kwamba hafikirii mwanamke. Huyu atakuwa anajidanganya. Hatatudanganya sisi kwa sababu sisi tutakuwa tunaelewa. Hakuna mwanamume ambaye ameumbwa na ukamilifu wake ambaye hana hisia, hisia ambazo zinaelekea kwa mwanamke. Na uwezi ukakataa maneno hayo kwa sababu Allah ashasema ndani ya Qur'an, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin. Maulama wakasema almaqsud binnasi katika aya hii ni arrijal. Kwa hiyo zuyina lirijal hubbu shahawati. Kwa nini tunasema ni wanaume? Kwa sababu Allah amesema minan nisai. Kwa hiyo Allah ametaja wanawake ili hawa annasi wawe ni wanaume. Ina maana wanaume wote lazima wana sehemu katika hisia ambazo zinaenda kwa wanawake. Ndugu yetu na yeye akataka aweze kutimiza moja miongoni mwa zile hisia zake ambazo yuko nazo kwa njia ambayo inamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paruanja kinagaubwaga kama wanavyosema, watu wote washuhudie ni kitu gani ambacho kinaendelea. Asubuhi peupe na jua ndo laanza kutoa mwangaza, wasipatikane akina fulani ambao watasema oh, sisi hatukuona harusi hiyo ilifanyika vipi, labda ilikuwa ni usiku, mimi sijui. Hata ambao wanapita na magari wanaona event au hafla, tukio ambalo linaendelea, ya kwamba ni tukio ambalo ni la harusi. Kwa hiyo kwa maneno haya mafupi ambayo nimeyasema, ndugu zangu, upande wa familia ya bi harusi, familia ya bwana harusi, nafasi kama hizi ni sehemu ya watu kujuana, kufahamiana, kujengana, kusaidiana, kuinuana, kuendelezana. Saada, happiness, asili yake inapatikana hapa, na kila mmoja furaha anaitaka, na furaha haipatikani isipokuwa kwa kupata mke ambaye ni mwema. Na mimi nikiwa nimekuja pamoja na bwana harusi, kiwa namfuata akija hapa, nina imani ya kwamba hapa ambapo tumefika ndipo penye imani, na hapa ndipo penye furaha yake, na furaha yake itapatikana na itadumu Na isiwe ni yake tu peke yake, bali kwa sababu amefika hapa, waje wengine vijana wa kheri kama yeye ambao wataweza pia na wao kuweza kupata wake wa kheri kama mke wa kheri ambaye leo atampata. Na pia vijana wa hapa nafasi bado watakuwa nayo ya kuweza kwenda huko ambako bwana harusi ametoka, na wao pia waende wachukue na wao walete huko. Hiyo ndiyo sehemu ya kujenga furaha katika maisha yetu ya hapa duniani, furaha ambayo itaendelea mpaka kesho akhira. Kwa maneno haya nasema shukran wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu wa safiyyuhu min khalqihi wa habibuhu. Ashhadu annahu qad ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa maha adh-dhulma wa taraka ummatahu ala mahajjatin bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Qala 'azza min qa'il: wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj faman lam yastati' fa alayhi bis-siyam fa innahu lahu wija. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: tanakahu takthuru fa inni mubahi bikum al-umama yawm al-qiyamah. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: man tazawwaja faqad istakmala nisfa dini falyattaqillaha fi nisfi al-baqi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa an jami'il muslimin. Shaaban Mas'ud,
Naam.
nitakuozesha Saum Katuka kwa idhini yake na ridha yake na idhini ya wali wake kwa mahari mliokubaliana.
Naam.
Shaaban Mas'ud, nimekuoza Saum Katuka kwa idhini yake na ridha yake na idhini ya wali wake kwa mahari mliokubaliana. Nimemuoa
Nimemuoa Saum Katuka kwa idhini yake na ridhaa yake na ridhaa ya wali wake kwa mahari tuliyokubaliana.
nami nimekuoza kwa kuanzia sasa hivi Saum Katuka ni mke wako. Barakallahu lak wa baraka alayk wa jamaa bainakuma bikhair. Takbir, takbir, takbir. Nampa nafasi Sheikh Umar Aweze kutusomea dua.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama, waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idha shi'ta sahla wa taj'alul umura kullaha sahla faj'al umurana kullaha sahla. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ltuf lana fima jarat bihi almaqadir wa hawwil alaina kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.